Rais wetu, hii mradi umekuja kuzindua leo. Mimi niling'ang'ana na hiyo mradi nikiwa na shida mingi, kwa sababu hii mradi tulihangaishwa, rais, kwa sababu ya kuunga wewe mkono. Na mimi nikaambia hii watu ya Iriaini wasubiri, nikawaambia wakuwe na subra. Mimi nilikuwa najua ni nini ninafanya. Nikakuja hapa nikamwambia, nimetembea Kenya, nimepima, na wewe ndio utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nikawaambia watulie, watupatie muda. Rais wetu, hawa watu ya Mathira ni waungwana, mimi nawaheshimu sana. Miaka 4 walinikubalia nikakusaidie, na wakanishikilia hapa nyumbani wakiwa na huyu MCA Kavatha na ma MCA wengine wakanishikilia, wakanipatia ruhusa miaka 4, nikazunguka na wewe Kenya. Na mimi nikawaahidi sitarudi mkono mtupu, nitakuja na kiti. Na rais, mimi nataka nikiwa nyumbani nikushukuru kwa kuniteua nikuwe deputy president wako. Nataka niseme asante. Na mimi rais, nimepewa na hii amri na hii watu ya Mathira nisikuje kukuangusha. Wameniambia nikuheshimu, nikutii, nikusaidie na nikuwe mwaminifu kwako. Na mimi rais, nitafanya vile hii watu ya nyumbani wameniambia. Na mimi focus yangu rais ni kusaidia wewe ufaulu, na hiyo ndio amri nimepewa na hii watu ya nyumbani. Katigwa mojerete. Na wameniambia ni focus rais. Hata juzi kumekuwa na vijana wanaongea nini, waniambia wewe kaa fanya kazi ya rais. Mambo ya huko mbele sisi tunaielewa zaidi. Kamutiguo murajerire. Na mimi niseme nikiwa hapa nyumbani, sisi watu ya Mlima Kenya tunaongeaga lugha moja. Na tuciraga giki, tuciraga giki. Sisi tulipata hasara kubwa mwaka wa 1992 na 97 tulipogawanyika, watu wengine wakaenda kwa Kibaki, wengine